Karibu mtazamaji wa ITV, hapa ni jijini Arusha na leo nazungumza na baadhi ya wanawake wajasiriamali ambao wamekuwa wakitengeneza lakini na kuuza bidhaa zao katika masoko ya ndani, ambao sasa wanajipanga kuyafikia masoko ya kimataifa. Hebu tuwasikilize, wana nini, wana changamoto gani na nini malengo yao.
Asante sana. Kwa majina naitwa Joyce Rabieli Ndosi, ni mkurugenzi wa TWCC, nasimamia kanda ya kaskazini. Ninashukuru sana jinsi ambavyo serikali imeweza kuwaza na kuwajengea wanawake uwezo na pia kuweza kushirikiana na mashirika ambayo yanaleta ufadhili Tanzania, Trademark East Africa. Ni jinsi gani ambavyo wameweza kuwapatia wanawake mafunzo mbalimbali ili tuweze kushindana, kuingia kwenye ushindani na pia kwenye masoko yale ya SADC au AGOA, lakini pia kwa sababu tumeingia kwenye hii ya East Africa pamoja na hizi nchi 54 ambazo zimeshajiunga katika kufanya kwenye soko huru, matarajio yetu makubwa sana, tutakuwa na wajasiriamali au wafanyabiashara wakubwa sana, kwa sababu ukishafika kile kiwango kikubwa cha kwenda nchi zote hizo utakuwa umefanikiwa sana, unaingia kwenye kiwango kikubwa sana. Tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameweza kufanya mambo mengi, lakini pia jinsi ambavyo ameweza kuinua, kutafuta pia fursa. Unaona kila wakati anakutana na watu mbalimbali, marais wa nchi nyingi, jinsi ambavyo anazungumzia habari tu ya uchumi wa Tanzania.
Mimi kwa majina naitwa Sara Keia. Mimi ni mwenyekiti wa dawati la kina mama mpaka wa Namanga. Si ni wafanyabiashara ambayo tunafanya biashara mpaka wetu wa Namanga. Kwa kweli tunashukuru shirika la TWC, wametupa mabadiliko makubwa sana. Wamekuja kutuondoa sehemu mbaya wakatuweka sehemu nzuri. Wengine tulikuwa tujasoma, wakatuletea darasa la watu wazima, wanatuonyesha njia sahihi ya kutupa mafunzo ya biashara. Tunachohitaji sisi lugha. Lugha hii ni ya kuiga tu ambayo tunayoongea na wazungu. Kiingereza ni kwamba tumejifunza tu wenyewe njiani. Tungepata mafunzo ya hiyo Kiingereza, kwa kweli wamama tungebadilika wa Kitanzania, tuwe na sisi kama wamama upande wa Kenya. Kingine ambaye sisi tunataka tupate masoko. Hata hizi bidhaa tunayoshona ya ushanga inakuwa ni soko sio rafiki sana kwa biashara zetu.
Kwa majina naitwa Mary Mgitu, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni inaitwa Almega Brand. Tunashughulika na wamama, tuna wamama takriban 100 ambao wanatushonea vikapu. Sisi tunakuja kuongeza thamani. Tunaongeza thamani kwa kuweka shanga, ngozi na tunaweka vitenge na batiki. Ngozi hizo zinatoka Tanzania hapa hapa, lakini shanga pia zinatoka hapa hapa, vitenge vinatoka hapa hapa na batiki tunatengeneza wenyewe. Changamoto kubwa ambayo inatukabili ni international marketing, masoko ya nje ya nchi. Tunatamani kuzidi kupanua wigo katika kujitangaza zaidi, lakini pia katika kufanya biashara. Twende tukafanya biashara kwenye masoko ya nje ya nchi ambayo sisi yatatusaidia kukua, lakini pia kupata exposure. Tunashukuru sasa hivi Watanzania wamekuwa na mwamko mkubwa sana na wanathamini sana bidhaa za utengenezaji wa mikono. Before kulikuwa hakuna mwamko huo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mwamko unazidi kuwa mkubwa sana.
Naitwa Beatrice Yusuf Kimaro, ni CEO wa Sanet Collection. Sanet Collection tuna deal na perfume. Tunatoa perfume kutoka nje lakini ambazo ni branded. Tunazitengeneza na kujitahidi zinakuwa katika ubora, ziwafikie wateja ili ziweze kutumika vizuri na ziwe zina last. Yeah. Changamoto kubwa tunaokutana nao ni kwamba kuna watu wanatengeneza perfume ambazo sio quality. Kwa hiyo unakuta wanashusha ile soko au wanakufanya mtu asikuamini mpaka atakapotumia product yako ndipo aweze kukuamini. Ushauri wangu mimi naweza nikaomba rai kwa serikali kwamba kama inaweza kuwawezesha wale watengenezaji au kutoa Kiwango ambacho kinatakiwa, kwa sababu kuna vipimo na viwango ambavyo vinatakiwa ili watu wawe wanaweza kufuata ile sheria na utaratibu ili kitu kiweze kuwa sahihi kufikia kwa mteja. Kwa sasa hivi mwamko ni mkubwa, ni tofauti na miaka mitatu nyuma iliyopita nilikuwa nimeanza. Sasa hivi mwamko ni mkubwa, watu wengi wanapenda kunukia vizuri.
Naitwa Christina John Macha, ndo mkurugenzi wa Nonera Natural Product. Kiukweli pia nampongeza Mama Samia kwa sababu ametambua wajasiriamali wadogo kuweza kuwapa nembo ya TBS kwa miaka 3. Pia tunawashukuru pia SIDO kwa kuwa pamoja nao kwa ajili ya kutuhamasisha sisi na watu wa TBS. Pia naendelea kusema wanawake tunaweza, tusikae tu tukalala tukisema hivi hamna kazi. Kazi ni yoyote na unaweza ukaifanya na ikawa nzuri tu na ikakuletea kipato katika jamii ambayo upo nayo.
Wawakilishi wa taasisi mbalimbali na wanazungumzia kile ambacho wamekuwa wakikifanya kuhakikisha kwamba wanawasaidia wajasiriamali hawa kufikia ndoto zao.
Naitwa Eric Kafula, natokea taasisi inaitwa GS1 Tanzania. GS1 Tanzania ndo watoaji pekee wa barcode, QR code na mifumo yote ya wafanyabiashara hapa nchini. Lengo ni kuhakikisha wajasiriamali hawa hawaishii kuuza bidhaa zao kwenye masoko holela, waweze kufanikiwa kufikia masoko rasmi kwa maana ya supermarket kubwa, lakini kubwa zaidi waweze kulifikia soko huru la Afrika, na inawezekana. Sasa namna gani sisi tunahakikisha wanafikia hayo masoko? Bila kuwa na barcode kwenye bidhaa yako, huwezi kupokelewa bidhaa yako supermarket kwenye haya masoko rasmi, huwezi kupokelewa. Nafikiri wote mnajua ukiingia supermarket ukachukua bidhaa, unapoenda kulipa pale huwa wanaskani kwenye barcode ndio wanaona bei. Kwa hiyo tumewapa mafunzo hapa ndani, tumewaambia ili waweze kufika huko lazima wawe na barcode. Lakini lingine ambalo ni kubwa pia, GS1 tumeanzisha Charity Walk. Charity Walk ambayo itasaidia wakina mama wajasiriamali walioko vijijini waweze kupata barcode.
Katika kusanyiko hili wapo watendaji wa serikali akiwemo afisa biashara wa mkoa ambaye anazungumzia hatua ambayo serikali zimekuwa ikichukua kuhakikisha kwamba wajasiriamali hawa wanafikia malengo yao.
Kwa majina mimi naitwa Njivaine Molel, afisa biashara mkoa wa Arusha. Changamoto ambayo wafanyabiashara wengi wa loko au wajasiriamali ambao nakutana nayo, kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya biashara ambao wanaifanya. Na wengi wao unaweza kukuta kwamba pamoja kwamba wanakuwa kwenye hizo changamoto wanakutana nazo kwa sababu elimu walizonayo wengine unakuta hawana elimu ya kutosha. Sasa hiyo elimu waliopatiwa hapa leo nadhani wataenda kuimprove na wataenda kupata zile document ambazo wanatakiwa wawe nazo ili waweze kushindana kwenye soko huru la Afrika. Kwa sababu kwenye nchi yetu sisi ukiangalia kwa mfano elimu nyingi zinatolewa, lakini zinapotolewa wengine unaweza ukakuta kwamba wanachukulia hiyo elimu kwamba ni kitu kidogo. Lakini kama wangekuwa wanajibidiisha sana kuchukua ile elimu kwa bidii na kwenda kuimplement au kufanyia kazi, wakawa na zile documents zote ambazo zinatakiwa na taasisi mbalimbali. Kwa mfano kuna taasisi za serikali kama BRELA, zile za halmashauri, kuna zingine ambazo zinatolewa na mashirika mbalimbali. Hizo ingewasaidia kushindana kwenye soko la dunia. Na washauri kwamba wajitahidi kuwa na zile document ambazo zitawasaidia wao kufanya hiyo biashara kwenye ushindani. Maana wakiwa na zile document, kwa mfano zile ambazo zinatolewa na BRELA, zinatolewa na TBS, naona zile document zote ambazo ni very important ili waweze kufanya biashara yao bila mtu kuwabugudhi kabisa.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asiraji Mvungi wa ITV.